Yohana sura ya 5, nisome mstari ule wa kwanza mpaka ule mstari wa 14. Baada ya haya palikuwa na sikukuu ya Wayahudi, naye Yesu akakwea kwenda Yerusalemu. Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika itwayo kwa Kiebrania Bethesda, nayo ina matao matano. Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete, nao waliopooza, wakingoja maji yachemke. Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka kaingia katika ile birika akayatibua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wote uliokuwa umempata. Na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Yesu alipomwona huyu amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Mara yule mtu akawa mzima. Kajiwe. Jioni leo nataka nizungumze uweza wa Yesu Kristo, yule ambaye jana nimetoa habari zake na taarifa zake kwamba alipokuwa amezaliwa tu mioyo ya wafalme ikayeyuka, mioyo ya wakuu ikachanganyikiwa. Sasa amezaliwa tu, lakini mioyo ya wakuu na watawala na wafalme ikawa imefika mahala imechanganyikiwa wanaposikia mfalme amezaliwa. Sasa nikasema hivi, kama tangazo tu kwamba amezaliwa mtoto, na wakati mwingine hajatoka hata wodini, hajatoka hata leba, kwamba tu kusikia amezaliwa mioyo ikachanganyikiwa, fahamu zikachanganyikiwa. Hajaanza kazi bado, akianza kazi ndio tayari yuko ameanza kazi. Haleluya! Mwanamume ameanza kazi, na wiki hili ni la kazi la mwanamume Yesu Kristo Mnazareti. Wiki hili ni la kazi, wiki hili ni la kazi. Haleluya, haleluya. Hayati Magufuli akasema hapa ni kazi tu. Amekuja Mama Samia anasema kazi na iendelee. Sikiliza. Haleluya, haleluya, haleluya. Yesu amebeba yote mawili makuu. Hapa ni kazi tu na kazi inaendelea. Sasa tunaona kazi inayoendelea baada ya kuzaliwa kwake Yesu. Haleluya. Ni ya kuwasaidia wanadamu, ni ya kuwatoa mizigo wanadamu, ni ya kuleta amani ndani ya mioyo ya wanadamu, ni ya kuleta salama ndani ya mioyo ya wanadamu, ni ya kumsaidia mwanadamu, ni ya kumhurumia mwanadamu, maana yeye ndilo kusudi kubwa alilolijia duniani. Haleluya. Sikiliza, Yesu ni wa huruma. Mwambie jirani yako, Yesu ni wa huruma. Hakuna mtu aliye na huruma kama Yesu kwenye maisha yako. Hakuna mwanadamu aliye na huruma kama Yesu kwenye maisha yako. Asikudanganye mtu. Hakuna aliye na huruma kama Yesu kwenye maisha yako. Wala mimi sijaisikia hiyo huruma ya Yesu kwenye maisha yako. Huruma ya Yesu ni ya kipekee. Huruma ya Yesu ni ya ajabu. Huruma ya Yesu ni ya kukuinua. Huruma ya Yesu ni ya kukuokoa. Huruma ya Yesu ni ya kukuponya. Huruma ya Yesu ni ya kukutoa mizigo yote. Yesu wa huruma aliyezaliwa katika hori la kulia ng'ombe, aliyezaliwa mahali pachafu, ili hao wachafu wapate kutakaswa kupitia wema. Lakini huruma za Yesu pekee zimewavuta, zimewabadilisha, zimewageuza, zimewaondoa kwenye giza na kuwaleta kwenye nuru. Sikiliza, hili ni wiki la Yesu Kristo. Nani anabisha? Sio ni wiki la Krismasi? Sasa wiki la Krismasi la nani? Pamoja na kwamba mawiki yote lazima Vya kwake, lakini hii wiki na la pekee, na mimi nitazungumza habari zake Yesu ndani ya wiki hili mpaka kieleweke kwenye viwanja hivi. Asante wanakwaya ambao umeingia ghafla sasa. Jamani, haleluya! Wiki hili mpaka kieleweke. Shetani lazima apigwe, lazima yapigwe, mapepo lazima yapigwe, wachawi lazima tudhoofishe kazi zao. Haleluya, haleluya! Sikiliza, uliyekuja kutafiti mkutano, maana wengine wamekuja kutafiti. Sasa sikiliza, mimi sileti habari zangu za Mwangonela, sijabeba habari za Mwangonela. Kama unataka kutafiti, mtafiti Yesu ambaye namnena habari zake wiki hii. Maana kazi utakayokuwa unaifanya, yeye hajakutuma ufanye hayo, bali ni shetani mwenye kukutuma ufanye hayo. Hapa tumemleta Yesu akiwa mzima mzima. Haleluya, haleluya! Mwanamume Yesu anaweza. Mwanamume huyu ni wa ajabu. Mwanamume huyu halinganishwi na kitu chochote. Yeye ana uwezo kuwa chochote na wakati wowote. Yani kwa namna iwayo yoyote yoyote. Na kutangazia hivi, hii wiki ni baya kwako, maana nazungumza habari za mwanaume yeye aliyeutoa uhai wake, yeye aliyefanyika mwili, yeye aliyeacha enzi mbinguni, yeye alianza mamlaka, aliacha uzuri wake, aliacha heshima za maserafi na za makerubi na za kina Gabriel na kina Mikaeli, akaziacha zote, akazidharau zote, ili akupate wewe, ili akuokoe wewe. Sikiliza, si mpango wa Mungu kwamba wewe uteseke, si mpango hata kidogo wa Mungu kwamba wewe uteseke, kwamba uwe mtu wa kujutia maisha, kwamba uwe mtu wa kulaani tumbo lililokuzaa, kwamba kwa nini nilizaliwa, kwa nini mama yangu alinizaa.